Leo ndio leo. Kikosi cha Yanga mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Bara. Yanga leo Jumanne wanatarajiwa kushuka kwenye uwanja wa Highland Estate uliopo jijini Mbeya, ambapo wanatarajiwa kuwa wageni wa Ihefu FC katika mchezo wa Ligi Kuu Bara. Kabla ya kukutajia kikosi cha Yanga kinachotarajiwa kuanza katika mchezo huo, nikukumbushe kuwa Yanga inatarajiwa kuingia katika mchezo huo wakiwa vinara wa msimamo wa Ligi Kuu Bara na pointi 32 walizokusanya katika michezo 12 ya kwanza, wakishinda michezo 10 na kutoa sare michezo miwili. Yanga inaendelea kushikilia rekodi kali ya kucheza michezo 49 bila kupoteza, yani unbeaten, na kama watafanikiwa kuibuka na ushindi leo, basi watakuwa wamefanikiwa kuandika rekodi ya kucheza michezo 50 bila kupoteza. Ikumbukwe kuwa mara ya mwisho kupoteza ilikuwa ni Aprili 25, 2021 walipofungwa bao 1-0 mbele ya Azam FC. Na sasa ni kutajia kikosi kinachoanza leo. Kikosi cha Yanga kinatarajiwa kuanza kama ifuatavyo. Nikianza na kipa Djigui Diarra, mlinzi wa kulia ni Kibwana Shomari, mlinzi wa kushoto ni Joyce Lomalisa, walinzi wa kati wanatarajiwa kuwa Dickson Job na Yannick Bangala, kiungo mzuiaji atakuwa Khalid Aucho, winga wa kulia Tuisila Kisinda, winga wa kushoto Jesus Moloko, kiungo mchezeshaji Salum Abubakar almaarufu kama Sure Boy, namba 10 ni Stephane Aziz Ki, na mshambuliaji wa kati anatarajiwa kuwa Mkongomani Fiston Mayele. Kwa taarifa hizi pamoja na nyinginezo, endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza hapo alama ya kengele ili uweze kupata taarifa mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka. Mayele tuzo inamhusu. Weka kando suala la mshambuliaji wa Yanga Fiston Mayele kuwa namba 1 kwenye utupiaji wa mabao ndani ya Ligi Kuu Bara msimu huu. Rekodi zinaonyesha kuwa nyota huyo akatupia mabao 7 kwenye mechi 3 mfululizo. Mayele alianza kuwatungua Singida Big Stars uwanja wa Mkapa alipofunga mabao 3, yani hat-trick, wakati timu hiyo ikishinda mabao 4-1. Ilikuwa Novemba 17, 2022. Kisha akawatungua mabao 2 Dodoma Jiji, Yanga ikishinda mabao 2-0 ugenini uwanja wa Liti Singida. Baada ya kumalizana na Dodoma Jiji Novemba 22, shughuli ilihamia uwanja wa Mkapa. Novemba 26 akawatungua Mbeya City mabao 2, Yanga ilishinda mabao 2-0. Kwa mwendo wa Novemba, tuzo ya mchezaji bora Ligi Kuu Bara inanukia kwenye mikono yake, huku kocha bora wa Novemba akitajwa kuwa ni kaimu kocha mkuu wa Azam Kally Ongala, ambaye ndani ya mwezi huo mechi alizokaa benchi ameshinda 2. Mayele katupia jumla mabao 10 na ana pasi moja ya bao kibindoni msimu huu na kumfanya husike kwenye mabao 11 kati ya 23 yaliyofungwa na Yanga inayoongoza msimamo wa Ligi Kuu Bara ikiwa na pointi 32. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe iliyopo hapo chini ya video, kisha bonyeza alama kengele, utapata taarifa mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka.